Sisi Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kesho kutwa Julai 10 mwaka huu wa 2023 tuna jambo letu hapa Dodoma, na jambo lenyewe kwanza ni washukuru kwa kujitokeza kwa wingi ndugu waandishi wa habari, ili niweze kuwaambia kuhusu kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama mnavyofahamu ndugu wanahabari, jeshi letu la Kujenga Taifa lilianzishwa mwaka 1963 na mwaka huu wa 2023 JKT inatimiza miaka 60 tangu kuasisiwa kwake. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuitikia ombi letu la kukutana pamoja nanyi ili kupitia nyinyi tuweze kuwahabarisha Watanzania pamoja na dunia kuhusu maandalizi ya maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa ndugu waandishi wa habari pamoja na wale wote mnaofuatilia matangazo haya mbashara, ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai kuiona siku ya leo. Na washukuru pia nyinyi waandishi wa habari kwa kuitikia wito na kufika mahali hapa. Ndugu waandishi wa habari, nawapongeza kwa kazi nzuri na kubwa mnayoendelea kuifanya ya kutangaza mafanikio ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na serikali yetu kwa ujumla. Ni matumaini yangu kuwa kupitia vyombo vyenu vya habari na kalamu zenu mtaufikishia umma wa Tanzania na dunia kwa ujumla taarifa yangu hii kuhusu maandalizi ya kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo yanafanyika Julai 10 kesho kutwa katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ndugu wanahabari, kwa heshima na taazima nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa jitihada anazozifanya za kuhakikisha Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuwa kitovu cha malezi bora kwa vijana wa Kitanzania. Napenda pia kuwashukuru Jeshi la Kujenga Taifa kwa maandalizi ya maadhimisho haya, wadhamini na wote wanaoshirikiana na sisi katika maandalizi ya Julai 10 ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa namna ya kipekee ni ushukuru uongozi wa mkoa wa Dodoma chini ya Mheshimiwa dadangu Rosemary Staki Senyamule na wakuu wa wilaya wanaomsaidia, na leo hii tunayo heshima Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bahi, tuko pamoja naye hapa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC pamoja na wakuu wa wilaya wote na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano mzuri mnaotupatia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, JKT pamoja na Jeshi la Wananchi Tanzania, tunawashukuru. Ndugu wanahabari, kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa kimetanguliwa na shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na JKT Marathon mwaka ya 2023 iliyofanyika hapa Dodoma Juni 25. Hii ni marathon ya kwanza kuandaliwa na Jeshi la Kujenga Taifa tangu kuanzishwa kwake, na kama mlivyoshuhudia JKT Marathon 2023 ilifana sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4, kwa kutuheshimisha, ndiye alikuwa mgeni rasmi katika JKT Marathon. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Julai 1 mwezi huu alitupa heshima ya kufanya uzinduzi wa mnara wa kumbukumbu wa Jeshi la Kujenga Taifa Kwenye makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa pale Chamwino hapa Dodoma. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais alifungua maonyesho ya bidhaa siku hiyo hiyo, bidhaa ambazo zinazalishwa na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na SUMA JKT, na maonyesho hayo yanaendelea hadi hivi sasa kwenye viwanja vya Medeli East mkabala na SUMA JKT House ile kwenye barabara ya Dar es Salaam Road. Huduma za kijamii kama kutembelea hospitali ya Uhuru wilaya Chamwino pamoja na vituo vya kulelea watoto wenye uhitaji maalum zimefanyika. Shughuli zote hizo zilirushwa kwenye vipindi vya vyombo vya habari ikiwemo runinga, redio, magazeti na mitandao ya kijamii. Ndugu wanahabari, naomba kuhitimisha kwa kutoa taarifa kuwa kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa kinatarajiwa kuadhimishwa rasmi ifikapo tarehe 10 Julai mwaka huu wa 2023. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Nipende kutumia fursa hii kualika viongozi wote wa serikali, taasisi mbalimbali za umma na binafsi, watumishi, wananchi wa mkoa wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kuhudhuria siku ya kilele cha maadhimisho haya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nawakaribisha wananchi wote kujitokeza kwa wingi kuhudhuria siku hii ya Jumatatu kuanzia saa 12:30 asubuhi katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Karibuni ndugu wananchi kumsikiliza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kujionea gwaride la vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, maonesho ya vifaa mbalimbali vya SUMA JKT na burudani za ngoma kutoka vikundi vya Jeshi la Kujenga Taifa na wasanii mbalimbali.